Nini tena? Nini tena? Nini unachofanya hapa? Wewe ni nani? Huyu ni nani?
Isitoshe mimi naitwa Kabalini. Umeona? Na ningependa nikujue pia na wewe unaitwa nani mrembo?
Ashai. Huyu ni Hans. Hansi? Yeah. Unamwona huyu?
Namuona.
Huyu ni tajiri mkubwa sana hapa.
Hicho ndo kimekutoa chumbani, kimekuleta hapa na kuniomba kote msamaha, ndo unataka uniambie upuuzi huo?
Ah, una mpenzi?
Ndio.
Yuko wapi sasa?
Hapo nyuma.
Umesema yupo wapi?
Oh, yuko nyuma huku bana.
Haya poa.
Hey.
Nani wewe?
Ni blaza.
Mdogo, unafikiri mimi siwezi kukupiga wewe? Na kuuliza unafikiri siwezi kukupiga wewe? Nashindwa.
Asha. Unalilia nini?
Hata hataki kusema.
Haumwi.
Basi tuachane na hizo habari, huyo ni mdogo wako, utajua mwenyewe.
Unafanya nini hapa muda wote? Na umetoka wapi na unaenda wapi?
Gari yenyewe nataka kuondoka muda sio mwingi. Alafu kitu kingine.
Unaelewa?
Kweli.
Kila siku nimekuambia watoto wa kike wanazaliwa. Na mimi unanijua maradhi yangu nilionayo.
Yaani kumbe hiyo ndio mbinu yako. Sasa kwa taarifa yako umeshafeli. Hata kama Kabalini ni kibaka, Kabalini is mine. Hata kama kafungwa gerezani, najua atatoka tu. Kabalini wa kwangu. Na wewe hautakaa ukapata nafasi. Never ever.
Hilo ndio bingo sasa, mtoto mdogo kama wewe afu unakuwa na watoto wazuri kama hao. Watoto kama hao ndio wachie sisi. Oh, Kabalini unamleta mtu milimani. Milimani unaona wewe.
Ah, sawa. Kama unaenda chooni, twende wote nikusindikize, umalize haja zako zote, afu urudi chumbani ukalale, sawa?
Sema nini? Unafeli wapi rafiki yangu?
Labda nafeli Kamanga.
Ah, acha masiala yako bwana.
Tu nini? Yaani demo mwenyewe mgumu kinoma.
Hivi sijui utatumia mbinu gani mama yangu maana.
Nitatumia hata mbinu za kijeshi.
Hapo sisi ni wazee vitendo tu. Yaani hapo siwazo ushafika hapa. Magangster. Hebu naomba umpate huyu msela yani hapa. Chap chap no.
Kwani unajua Kabalini alipokuwa ameelekea?
Ah, achana naye, dogo mjinga sana yule.
Simwambia upo na mimi.
Hapana. Ashai hamna kabisa, haitowezekana.
Mungu wangu nisamehe, Mungu wangu, sijui ingekuwaje mimi jamani.
Kuna hiyo naye. Hizi zitakuwa za kwako.
Changu sasa, mbona kama hivyo?
Ah, sasa je, unajua kabisa
changu nini?
Sasa unaonaje kutafuta hoteli nzuri ya kifahari tukakaa tukafanya mazungumzo yetu pale?
Mimi nataka kuondoka.
Nisubiri tunaondoka wote. Tunaondoka wote, hata usijali.
Tena pia kesho niondoke, naona watu mwenyewe kashazingua.
Basi mimi ninapoondoka kwenda Mwanza na wewe unapoondoka kwenda kwenye shughuli zako huko Tabora. Toka hapa, toka hapa, toka. Hivi umeanza mambo gani ambayo nishakataa?
Sikia kwanza wewe. Dakika zile unakuja kuleta ukuzi wewe.
Sintorudi nyuma hata kama mimi yani mimi hata kama nikate shingo. Asha is mine, nampenda sana, siwezi kumwacha.
Na siku ukinitamkia unaniacha, najiua.
Yaani una ile tabia ile ukikaa na mwanamke huwezi kudumu naye muda mrefu. Una ile tabia hivyo kwa muda mfupi unapiga chini, yaani unaboa kinoma.
Yaani mimi nimwache Asha?
Yeah.
Kwa mimi jambo haliwezekani.
Kwa hiyo hii seat imeshakaliwa tayari.
Jamani Kabalini, ni wewe kweli?